Ya mwandishi mwenzetu wa habari wa shirika la utangazaji hapa nchini TBC mkoani Manyara, Joakim Kapembe, ambaye amefariki dunia baada ya kutoka kwenye uzinduzi wa mawasiliano ya internet katika kilele cha Mlima Kilimanjaro uliofanyika siku ya Uhuru Disemba 9. Mwenzetu Enos Masanja alikuwa ni miongoni mwa watu 40 ambao walikuwa kwenye ziara hiyo na tunaungana naye hivi sasa akiwa huko mkoani Kilimanjaro. Enos, kwanza poleni sana kwa msiba huo, na hebu tueleze mazingira yenyewe ya tukio yalikuwaje?
Naam, ni kweli. Kwanza tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kwa mwandishi mwenzetu ambaye amefariki katika Mlima Kilimanjaro, na ilikuwa ni kwamba Kapembe aliondoka katika kituo cha Kibo wakati sasa zoezi la kuweka mawasiliano katika Mlima Kilimanjaro limeshakamilika. Alipofika katika kituo cha Kibo pale, basi akaomba baiskeli. Kuna baiskeli ambazo zinatolewa kwa watu ambao wanafanya shughuli za utalii wa baiskeli katika Mlima Kilimanjaro, na walikuwa ni waandishi kama watatu au wanne hivi ambao waliomba baiskeli, na yeye alikuwa ni miongoni mwa hao ambao walipatiwa baiskeli, na akaanza kuendesha baiskeli sasa kutoka katika kituo cha Kibo kuelekea kituo kingine cha Horombo, na ambacho sasa huwa kina eneo lenye jangwa kubwa. Lakini kutoka pale Kibo kuna mteremko mkali, na taarifa zinasema sasa kwamba baada ya yeye kupewa baiskeli, kwa sababu labda ya hali ya hewa na kutokuwa na uzoefu wa kuendesha baiskeli mlimani, basi aligonga korongo mojawapo katika mlima na hatimaye kuanguka na akaangukia kichwa. Kwa hiyo ikawa ni hali ngumu kwake, na jambo hilo likawa limesababisha yeye kufariki dunia katika eneo hilo hilo la Kibo, umbali wa zaidi ya mita 4,000 kama na 700 hivi kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo taarifa zilizopo hapa ni kwamba hatimaye mwili wake sasa unafanyiwa taratibu za kuondolewa hapa Kilimanjaro ili uweze kufanyiwa taratibu za maziko. Raymond.
Na Enos, kwa mtu ambaye anatufuatilia katika matangazo haya, katika zile picha ambazo tumekuwa tukizionyesha, mwandishi huyo wa habari marehemu Kapembe ni yule ambaye yuko upande wa kulia kabisa mwa televisheni yako. Enos, kwenye safari hii mlikuwa 40 mkiongozwa na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye. Wewe mwenyewe pamoja na hao wengine, hali zenu ziko vipi baada ya kutoka huko mlimani?
Waandishi karibia wote wana hali njema. Kuna madhara ya hapa na pale ya kiafya, lakini kwa ujumla wote wana hali zinazoonekana kwamba ni nzuri. Hali ya mlima kama unavyojua ni mlima ambao unabadilika kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini wengi wamemudu na wengi wamefika kileleni. Baadhi yao ambao walishindwa hawakuweza kufika katika kilele cha Mlima Kilimanjaro na walirudishwa chini na kuendelea basi na mapumziko kwa ajili ya kujiandaa kuwapokea wenzao.
Ukiacha mbali taarifa hii ya huzuni ya kifo cha mwandishi mwenzetu wa habari wa TBC, tukio lenyewe la uzinduzi wa internet katika kilele cha Mlima Kilimanjaro ambalo limefanywa na shirika la mawasiliano Tanzania TTCL umekuwa ni wa namna gani?
Ni kwamba TTCL wenyewe wamefanikiwa kwanza kupeleka mawasiliano katika kilele cha Mlima Kilimanjaro. Ni tukio la kihistoria ambapo haikuwahi kutokea hapo kabla, na sasa mawasiliano ya internet, lakini pia unaweza ukapiga picha na kufanya mawasiliano kwa WhatsApp, kwa video, na ikawa ni rahisi kufanya mawasiliano yoyote yale na mahali popote pale duniani. Nadhani hii ni hatua muhimu sana katika kutangaza utalii wa Mlima Kilimanjaro, na Waziri Nape alifanikiwa kuweka mawasiliano hayo na kuzindua rasmi mawasiliano hayo tayari sasa kuwawezesha watalii wote wanaopanda Mlima Kilimanjaro, wawe watalii wa ndani lakini wawe watalii wa nje, kufanya mawasiliano wakiwa pale pale kileleni, kuliko ambavyo ilikuwa unafika kileleni lakini na kuchukua tena siku mbili au siku tatu kuweza kutuma picha huko duniani. Lakini sasa unafika kileleni na mawasiliano yanakuwepo na unatuma picha mahali popote duniani, na hiyo inakuwa ni sehemu ya adventure au maajabu muhimu kabisa katika safari ya Mlima Kilimanjaro.
Enos, asante sana na kwa mara nyingine poleni tena kwa msiba huo wa mwenzenu ambaye mlikuwa naye kwenye msafara huo wa kuelekea katika Mlima Kilimanjaro.
Naam, asante sana. Hii ni pole yetu sote sisi waandishi wa habari.